Will as many as of that opinion say aye?
Ni kikao cha kwanza kuandaliwa Ikulu kinachojumuisha uongozi wa mabunge mawili wa Seneti, dalili la kitaifa baada ya kufanyika mabadiliko katika uongozi wa mabunge mawili na viongozi wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto kutimiliwa kwenye nyadhifa tofauti tofauti.
The ayes have it.
Rais Uhuru Kenyatta akiongoza kikao hicho amewataka viongozi hao kuzipa kipaumbele sheria zitakazofanikisha ajenda kuu nne za serikali.
We improve the communication between ourselves to reduce suspicions and to ensure that together we create the right atmosphere for our country, while at the same time doing that which we need to do to protect the public good.
Rais amepongeza uongozi mpya mabunge mawili akidokeza kuwa ndio viongozi wanaounganisha Wakenya wote na sasa anawatarajia kuchapa kazi katika kupitisha sheria za bunge. Rais vilevile amewaomba viongozi hao kudhibiti azimio la hasa kisiasa kwa faida ya Wakenya.
We also support and ensure that private members' bills also get an opportunity so that we are also moving together in tandem.
Kenyatta akiwasihi viongozi hao kusaka taarifa za uhakika kuhusu miradi mbalimbali ya serikali
Let us be able to build a level of trust, yeah, and confidence that a Kenyan citizen can know, yes, I may have a favored candidate, but irregardless of whether my favored candidate wins, I will be very happy. But even if he loses, yeah, my life will continue, and that person who has won will never be able to take me back.
ili kuepuka porojo za kupotosha Wakenya. Aidha, viongozi hao wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mwenzake wa seneti Kenneth Lusaka wakimhakikishia Rais Uhuru Kenyatta kwamba wataungana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wametimiza ajenda kuu nne za serikalini bungeni.
Let's have opportunities like this happen more frequently because people are desirous of meeting you. That has been communicated to us in the leadership. They just want to meet their president.
Very, very unique situation. We have really never had it in this country, where really both sides of the house are pursuing a common agenda. It never really has happened.
Angela Cheror, K24 Wikendi.